Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awali yote tunapenda kukaribisha kwenye eneo letu la soko la simu 2000 pamoja na stendi. Walioko mbele yako ni wafanyabiashara wadogo wadogo kwa jina maarufu machinga, ambao wanajishughulisha na shughuli zao za kupata kipato kwenye hili soko na kwenye hii stendi. Mheshimiwa Mkoa, simu 2000 ni eneo kubwa, lina square mita 36,000 ambalo sehemu ndogo ina stendi kama hii square mita kama 20,000 na sehemu inayobaki ni sehemu ya soko ambao ni soko ambalo liko chini ya manispaa ya Ubungo. Mwanzo wa hili soko tulitolewa Ubungo kwa ajili ya kupisha mradi wa daraja la Kijazi Interchange. Tukawahamasisha vijana na machinga wote kuondoka kwenye maeneo ya barabarani, na serikali ikawahakikishia kwamba hili ndio sehemu rasmi ya soko kwa ajili ya wao kujipatia shughuli zao za uchumi. Mwaka 2021 alipoingia madarakani Mheshimiwa Rais Mama Samia aliagiza machinga wote waondolewe barabarani wapelekwe kwenye maeneo rasmi ya biashara na serikali iboreshe. Tulitii lile agizo kwa moyo mmoja, tukishirikiana na mkuu wa mkoa Amos Makalla pamoja na Kheri James aliyekuwa mkuu wa wilaya. Tulitembea maeneo mbalimbali ya Ubungo, Manzese, Mabibo, Riverside, Kimara, Mwenge na maeneo mbalimbali. Tukawaleta simu 2000, tukawapa maeneo wakajijengea wao wenyewe kwa gharama zao, kwa fedha zao, wakajenga mabanda mazuri, wakaendelea na biashara. Lakini tarehe 22 mwezi wa 5, tarehe 10, mwezi wa 5 mwaka 2022 akaja mkuu wa mkoa tena Amos Makalla akazindua mpango wa kuboresha soko, kwa sababu machinga walikuwa wamekubali kukaa sokoni. Sasa akasema Mheshimiwa Rais ametoa fedha ili sasa soko liboreshwe. Ndipo tukachaguliwa sisi, tukaingia, tukapewa majukumu ya kusimamia maboresho, na ndani ya miaka miwili serikali imetoa milioni 300 toka mwaka 2022. Tukajenga shedi la kwanza hapo la Mmalishe, zaidi ya milioni 75 zimetumika. Tukajenga mabanda 234 ambao yalikamilika mwaka jana mwezi wa 9, tukawagawia wafanyabiashara. Na hata hivyo hayo maeneo yalikuwa hayajakamilika, yalikuwa bado ni magofu. Wafanyabiashara mwaka jana wakaanza kuweka fedha zao kuboresha, weka sementi, weka umeme, weka kila kitu, mpaka mitaa wakatengeneza wao kwa fedha zao, tukiaminishwa kabisa hii ni sehemu rasmi ya machinga na hakuna mtu yoyote atakayewatoa. Kauli ya mkurugenzi na mkuu wa mkoa. Ndani ya mwaka mmoja hata hujaisha, zikaja tetesi mwezi Novemba, mwezi wa 10 mwaka jana, kwamba ili eneo wanataka kupewa dati kujenga karakana. Zile tetesi watu wakagoma. Akaja mkuu wa wilaya Hashim Komba akasema kwamba hizi taarifa sio za kweli, hazipo, endelee na biashara. Akawahakikishia endelee na biashara, na vyombo vya habari vikiwepo, akasema endelee na biashara, hizi taarifa hazipo, kwa sababu serikali haiwezi kufanya jambo bila kuwashirikisha wafanya biashara. Na sisi tukaridhia. Baadaye akaja waziri wetu Kitila Mkumbo ambaye ni mbunge wa Ubungo, naye akatuhakikishia kwamba hili jambo lilikuwepo kuwepo, lakini limesitishwa. Tukasema basi afadhali tuendelee kufanya biashara. Mwezi wa 9 mwaka jana watu wameendelea kuwekeza fedha zao nyingi sana. Tutatembea kule uangalie jinsi watu walivyoboresha yale maeneo ya biashara. Hata mwaka hujaisha mheshimiwa, juzi mkuu wa wilaya akawaita baadhi ya wafanyabiashara akawaambia mpango wa dati kuweka karakana hapa. Wale wafanyabiashara wakamwambia hili jambo kwa kweli si rafiki kwa wafanyabiashara. Moja, ili eneo tayari na wafanyabiashara ambao ndio sehemu rasmi ya biashara kwa simu 2000 kwa Ubungo. Na Ubungo haina eneo kubwa la machinga zaidi ya hili hapa moja. Hatuna eneo lingine. Walivyokataa, jioni kaonekana mkuu wa wilaya amesema kwamba amewatoa hofu wafanyabiashara. Lakini sasa taharuki ile ikaja kwamba mbona mkuu wa wilaya hajakuja sokoni na hatumfahamu, na toka amekuja hajakuja kuongea na sisi, anasemaje ametutoa hofu? Hiyo ikaongeza tulia. Tulieni, tulieni, tulieni. Tukiwa tunasubiri hilo kwa sababu tukasema tutulie kwa sababu sio rasmi, labda watakuja. Tarehe 4 meya anatoa taarifa ya baraza la madiwani kwamba sasa simu 2000 wamepewa dati, hatua zote zimekamilika, wamepewa dati, tutakwenda kutoa elimu kwa wafanyabiashara. Sasa tukajiuliza, yani michakato yote wameifanya, maamuzi yote wamefanya bila kujali fedha ambazo serikali imewekeza kwenye hizi hela, kwenye hili eneo, bila kujali fedha ambazo wafanyabiashara wamewekeza kwenye haya maeneo. Anasema kwamba kuna eneo atapewa. Mheshimiwa, kuna taarifa za uongo zinapotoshwa. Square mita 6,000 kwenye ramani ya dati ambayo tumeiona, ambayo ipo kule chini mpaka sasa hivi ina biashara ya jumla ya matikiti. Square mita 6,000 hiyo. Ina biashara ya jumla ya mahindi. Mahindi Dar es Salaam mabichi yote yanashushwa hapa kwenye hilo eneo, square mita 6,000 ambazo zimebaki. Ina eneo la miwa ya jumla. Hilo eneo ina shedi la matunda ya jumla na ina shedi la mboga mboga.
Na bado pale pale wamekwambia litakwenda kuwekwa shedi la mamalishe. Maana yake ukienda kwa lile eneo, kwa sababu mimi tumetengeneza hili ramani kwa fedha zetu sisi, tunaijua ile ramani, zitabaki siku ya mita 2000 2500 ambazo hata mabanda 300 tumekaa na ofisi ya meneja wakati tunafanya upembuzi hapo nyuma, hata mabanda 300 haiwezi kukaa pale, na ili eneo lina watu zaidi ya 1000, mzunguko hapa ni zaidi ya watu 4000. Ukiacha lile eneo la square mita 6000, hawa wafanyabiashara zaidi ya robo tatu hawana pa kwenda. Na hata hivyo ukishaua hii stand ukaua, hakuna soko tena hapa. Ni sawa sawa. Ni sawa sawa. Ni sawa sawa hawa wafanyabiashara watakuwa wamekubali kujifukuzisha wenyewe, kwa sababu stendi hii ndiyo tegemeo la soko. Tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hii kauli ni ombi letu kwa Mheshimiwa Rais. Tunaamini mambo mawili. Moja, manispaa ya Ubungo ina maeneo mengi ya wazi, mengi sana. Hata ile eneo liko wazi hapo, kubwa sana. Hapo kuna eneo kubwa sana. Na maeneo mengi yako huko nje ya mji, mengi makubwa. Wanaweza dati kupewa kaeka karakana. Lingekuwa ni shughuli za kiuchumi ambazo zinaongeza mzunguko, tusingekataa, tungesema, lakini karakana haiwezi kuwa na tija kwenye uchumi wa hili eneo. Na walituambia hii eneo ni prime area ambalo ni eneo la biashara. Sasa eneo la biashara katikati ya mji unawekaje karakana na depot? Kwa hili swala Mheshimiwa, hili samahani tulieni. Hii Mheshimiwa, this is not logical, this is not science. Haiwezi kuingia akilini kwa mtu yoyote ambaye anafikiria unamwambia kuweka karakana kwenye hili eneo. Tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie, awatafutie dati eneo la kuweka karakana. Hili eneo tayari bado tumeliboresha, tuko tayari kupokea machinga na wengine ambao wako barabarani, tuko tayari waje tuwape maeneo waweze kufanya biashara kwenye hili eneo. Hicho ndio kilio chetu.
Ndio mwenyekiti wa stendi hii ya madaladala. Kwa majina anaitwa Godfrey Fidelis Mapesa, ni mwenyekiti wa madereva na makondakta simu 2000. Ndugu mheshimiwa, sisi tumehamishwa toka mwaka 2014 kutoka kule TANESCO kuletwa hapa. Leo hii tunaambiwa kwamba simu 2000 haitolewi, hawatoi TLB. Yaani naanza na TLB kwa sababu TLB ndio mwendelezo wa shughuli zetu. Sasa kwa nini LATRA hawatoi TLB? Nadhani kutokana na hii kauli ya kwamba dati wanakuja kuweka hapa karakana yao. Sasa basi, tulikuwa tunaomba ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nakufuatilia sana, na kuna siku ulisema kwamba mtu anapopata msiba kwake au maiti ya mwenzio kwako ni kichekesho, lakini ikiwa maiti ni ya ndugu yako ni huzuni. Huu ni huzuni kwetu kwa sababu tunafukuzwa, sio kuhamishwa. Swala la kuhamishwa nafahamu mimi tayari tushapata master plan ya kusema simu 2000 ikitoka hapa inaelekea wapi, inaelekea wapi. Sasa leo hii tulialikwa na mkuu wa wilaya tukaenda kuheshimu wito. Tulipofika kule tukamwelezea na yeye akatuelezea kauli ambayo ameipokea, maelekezo kwamba eneo hili wamekabidhiwa dati. Sisi kiukweli kwa upande wetu tulikataa, lakini akatuambia kwamba lini mna nafasi nije. Tukamwambia kesho, ambayo ni Jumatano. Saa ngapi? Tukamwambia saa 8. Mkuu wa wilaya hakuja. Siwezi kusema mengi kwa sababu huyu ni kiongozi, labda alibanwa na shughuli za kiserikali. Tukavumilia. Alhamisi kimya, Ijumaa kimya, Jumamosi kimya. Sasa hii ni nini? Mkusanyiko huu wote unaokusanyika hapa kutokana na viongozi wetu kuto kuwa na msimamo wa kuja sehemu husika kabla ya majanga hayajatokea. Sasa wananchi wameona hii sasa ni kama dharau. Hajaja mpaka leo, tufanyeje? Tuchukue hatua gani? Ndio maandamano haya kutokea. Angekuja mapema haya maandamano yasingetokea, na kama angetokea labda tungekuhitaji wewe mkuu wa mkoa uliongelee, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi mkoa, uliongelee, na sisi tuna imani kwa sababu hupo. Uliongelee ili swala. Je, mama analijua kwamba hawa wananchi wa simu 2000 wanafukuzwa? Sio kuhamisha, tunafukuzwa. Je, Mama Samia analijua? Sidhani kama wewe mkuu wa mkoa na wewe unalijua hili swala, siwezi kulisemelea, lakini na imani na wewe hili ulijui. Mmea juzi nimemsikia Tutulie kidogo. Meya juzi nimemsikia anasema kwamba eneo hili tumekubaliana na wafanyabiashara, tumewatoa hofu kwamba eneo hili wamepewa dati, tumekubaliana. Mkuu Mheshimiwa Meya, ulikuja na sisi kukaa na sisi wananchi wako ongea? Haukuja. Tunavyoongea hivi mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya toka afike hapa hajafika mawasiliano. Mkurugenzi hatujamuona, wala meya kukaa na wafanyabiashara kutupa hata elimu hatukuwaona. Leo hii kwenye media wanasema wamekubaliana na wafanyabiashara, na hili linaleta maandamano haya yote kwa wafanyabiashara, taharuki. Eneo hili kwa nini wapewe dati na wakati chuo kikuu pale kuna eneo kubwa hapo mamlaka leo kuna eneo kubwa, kuna ufi kule. Mkuu wa wilaya mwenyewe tulimtolea mfano hapa pembeni yako kuna eneo kubwa tu poli. Akasema watu wa dati wakasema hatuwezi tukaweka karakana mbali na mji. Haya magari si yanatembea. Sasa basi, ombi letu kwa serikali yetu tukufu inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, tunawaomba ili swala kiukweli, mkisema mtufukuze hapa hatutakuwa na imani. Na ukiangalia tunaenda katika masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo hili swala sisi kauli yetu mbiu, hatuhitaji kutoka tena eneo hili kwa sababu hakuna master plan ambayo tumewekewa. Na tunaomba mkuu wa mkoa utoe maelekezo kwenye baadhi ya maeneo, kwa mfano LATRA waendelee kutoa TLB kwa sababu hili swala wananchi bado hawajakubaliana nalo.
Wafanyabiashara oye!